Saizi. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na bibie hapa wife tulikutana Magomeni.
Magomeni kubwa. Na ulienda kununua urojo, ulienda kufanya nini?
Mimi bana ofisi zangu ziko Magomeni. Na mara nyingi ikifika takriban saa 9 saa 10 huwa napenda kukaa nje pale.
Ndio.
Sasa kwenye kukaa nje pale siku moja bahati nzuri kikapita chombo hichi. Nilipokiona basi nikasema huyu anafaa kuwa mke. Nikatuma watu wakafuatilia, tukagundua na kwamba jimbo bado liko wazi.
Ngoja kwanza twende taratibu. Ulimfuata kwanza wewe? Ulituma watu. Kimjini mjini inakuja kutuma mtu kweli? Sio kama ulienda mwenyewe, tuambie ukweli bwana. Stari mke na mume.
Kwa heshima yangu ilibidi nitume watu. Nikatuma watu wakaenda wakatafuta tafuta habari zake. Tukagundua ya kwamba ni mtu ambaye hana anayemmiliki. Kwa maana hakuolewa.
Jimbo lilikuwa wazi. Asante, mimi nilitaka kujua hivyo na wengine walitamani kujua historia yenu kidogo. Tunaomba sasa tukupe nafasi ya utambulisho, karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa naomba niwatambulishe familia yangu, kina Edi, kina Noari, Huseni, kokote mlipo. Familia yangu wa Bondei, naomba tusimame kidogo. Wako wakule kina Fahad,
Tulipatana Bongo.
upande wa pili. Lamata Village, wote mlipo, naomba msimame.
Lamata Village. Familia.
Lamata Village, kokote mlipo.
Safi.
Yeah, lakini pia familia yangu ya upande wa Ahla Twarika, makhalifa, maaba, wote mlipo, mashawishi, madarweshi, naomba msimame. Hii ni familia yangu katika masala yetu ya kidini, niko nao.
Mm.
Lakini pia familia ya upande wa mke wangu, baba yake, mama zake wote, naomba msimame.
Ndio.
Nzoa's family. Oh yes. Na bahati nzuri na marafiki wengi sana, kuwataja wote hapa itakuwa kipengele, ila kila ambaye ni rafiki yangu ambaye yuko hapa nimemwalika, amefika, kina Babu Junior, popote ulipo brother, na kuona kina Joel Master, kina Nancy, kila rafiki yangu ambaye yuko Mwanne, kina Khadija, kina wote ambao mko hapa, hawa wote ni ndugu zangu, ni marafiki zangu. Napenda mtambuane, muonane. Kamshange yuko wapi? Hello sister. Na kina Lamata, pamoja na Queen Masanja, hawa cameramans wote, kina Huraira brother, nashukuru kwa uwepo wako familia. Ndugu zangu kwa ujumla wote, napenda pia mumfahamu mke wangu kipenzi Zuhura.
Ewa, chombo hicho. Hebu naomba mtambulishe vizuri kwa mamlaka, mtambulishe kwa mbwembwe. Jiji li saizi, hebu mtambulishe vizuri.
Mimi nasema nashukuru Mungu nimepata utulivu.
Mawifi mbona siwasikata vigelegele? Hey, mawifi vipi? Ehe.
Nimeshushiwa malaika wa mbinguni katika ulimwengu wa ardhini.
Mashallah.
Zile ahadi nyingine zote ni za uongo. Hii sasa hivi ni ahadi ya kweli kwamba huyu sasa ndo mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, rasmi naomba nimtambulishe kwenu mke wangu Zuhura, mke wa Abdulrazak. Nasema
Jamani, kama Miss Tanzania. Hajawahi Miss Tanzania. Jamani. Alaikum salam wifi.
Bwana Gabriel, nafurahi kuona brother. Asanteni sana. Sasa hizi. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi na bibie hapa wife tulikutana Magomeni.
Magomeni kubwa. Na ulienda kununua urojo, ulienda kufanya nini?
Mimi bana ofisi zangu ziko Magomeni. Na mara nyingi ikifika takriban saa 9 saa 10 huwa napenda kukaa nje pale.
Ndio.
Sasa kwenye kukaa nje pale siku moja bahati nzuri kikapita chombo hichi. Nilipokiona basi nikasema huyu anafaa kuwa mke. Nikatuma watu wakafuatilia, tukagundua na kwamba jimbo bado liko wazi.
Ngoja kwanza twende taratibu. Ulimfuata kwanza wewe? Ulituma watu. Kimjini mjini inakuja kutuma mtu kweli? Sio kama ulienda mwenyewe, tuambie ukweli bwana. Stari mke na mume.
Kwa heshima yangu ilibidi nitume watu.
Ehe.
Nikatuma watu wakaenda wakatafuta tafuta habari zake. Tukagundua ya kwamba ni mtu ambaye hana anayemmiliki.
Wawazi.
Hakuonewa.
Asante, mimi nilitaka kujua hivyo na wengine walitamani kujua historia yenu kidogo. Tunaomba sasa tukupe nafasi ya utambulisho, karibu.
Asante sana. Kwanza kabisa naomba niwatambulishe familia yangu, kina Edi, kina Noari, Huseni, popote mlipo. Familia yangu wa Bondei, naomba tusimame kidogo. Wako wakule kina Fahad,
Tulipatana Bongo.
upande wa pili. Lamata Village, popote mlipo, naomba msimame.
Lamata Village, familia
Lamata Village, popote mlipo.
safi.
Yeah, lakini pia familia yangu ya upande wa Ahla Tarika, makhalifa, maaba, wote mlipo, mashawishi, madarwesh, naomba msimame. Hii ni familia yangu katika masala yetu ya kidini, niko nao. Lakini pia familia ya upande wa mke wangu, baba yake, mama zake wote, naomba msimame.
Ndio.
Nzoa's family. Oh yes. Na bahati nzuri na marafiki wengi sana, kuwataja wote hapa itakuwa kipengele, ila kila ambaye ni rafiki yangu ambaye yuko hapa nimemwalika, amefika, kina Babu Junior, popote ulipo brother, na kuona kina Joel Master, kina Nancy, kila rafiki yangu ambaye yuko hapa, Mwanne, kina Khadija, kina wote ambao mko hapa, hawa wote ni ndugu zangu, ni marafiki zangu. Napenda mtambuane, muonane. Kamshange yuko wapi? Hello sister. Na kina Lamata, pamoja na Queen Masanja, hawa cameramans wote, kina Huraira brother, nashukuru kwa uwepo wako familia, ndugu zangu kwa ujumla wote. Napenda pia mumfahamu mke wangu kipenzi Zuhura.
Ewa, chombo hicho. Hebu naomba mtambulishe vizuri kwa mamlaka, mtambulishe kwa mbwembwe. Jiji li saizi, hebu mtambulishe vizuri.
Mimi nasema nashukuru Mungu nimepata utulivu.
Mawifi mbona siwasikata vigelegele? Hey, mawifi vipi? Ehe.
Nimeshushiwa malaika wa mbinguni katika ulimwengu wa ardhini.
Mashallah.
Zile ahadi nyingine zote ni za uongo. Hii sasa hivi ni ahadi ya kweli kwamba huyu sasa ndo mwenyewe. Kwa hiyo ndugu zangu, rasmi naomba nimtambulishe kwenu mke wangu Zuhura, mke wa Abdulrazak. Nasema
Jamani, kama Miss Tanzania. Hajawahi Miss Tanzania. Jamani. Alaikum salaam wifi.
Bwana Gabriel, nafurahi kuona brother. Asanteni sana.